Shalom shalom mtazamaji wangu, mimi ni Apostle Mtalemwa na leo kuna jambo ambalo nataka kuletea katika utangulizi. Kwa nini naita utangulizi? Kuna mahubiri ambayo Mungu alinituma kuhubiri Mbagala, Dar es Salaam, na ulikuwa ni mkutano wa nje ambapo Mungu alinituma hasa kuokoa roho za waliopotea. Lakini unaweza kuangalia video hii ukaishia tu kuangalia walivyohubiriwa wengine bila kujua kwamba inakuhusu na wewe pia, ama inamuhusu mtu mwingine ambaye ni ndugu yako. Nimeona nije nikueleze kwa ufupi kabla ya kuangalia video hii ambayo utaangalia nipohubiri kule Mbagala, kwamba maandiko yanasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili,
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Mimi naamini sasa katika kipindi hiki ambapo tunaelekea nyakati za mwisho ni wakati sahihi na ni wakati ambapo Yesu anatamani kuvuna roho nyingi za watu. Nikusihi katika mambo haya mawili ama matatu. La kwanza, hakikisha una share video hii kwa mtu ambaye ungependa asikie habari za wokovu, habari za Yesu Kristo. Lakini la pili, ninakusihi andika majina ya watu ambao ungependa tuwaombee. Tuko kwenye season ya kuombea watu waokolewe. Tuko kwenye nyakati za kuombea watu waokolewe, nyakati za watu kuokoka, kama andika anavyosema wakati ni sasa. Andika majina hapo chini kwenye section ya comment, au kama umeipata video hii kwa njia ya mtu, huyo mtu anaweza kumpatia majina hayo akayaleta kanisani. Kanisani tunayo madhabahu kama unaweza kuiona, tunayo madhabahu ya wokovu. Mungu ametuamuru tutengeneze madhabahu ya wokovu. Madhabahu hiyo tunaweka majina ya watu kuokoka, hatuweki mahitaji mengine, ni watu kuokoka. Lakini jambo la tatu ambalo unaweza kulifanya unapoangalia video hii, ikiwa wewe mwenyewe hujaokoka, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwa kufuata sala ambayo itakuwa mbele katika video hii. Mungu akubariki unapoangalia video hii na Mungu akuinue. Asante.
Wakati najiandaa kuja hapa, kasema Mungu, pamoja na hayo ulisema tukayafanye, nitanena nini kwa watu wa Mbagala na maeneo jirani? Maana si kila mtu wa Mbagala pia. Mungu akaniambia huu ndio ujumbe utakaopeleka Mbagala. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru siku zote ambazo umenitumia, nikifahamu mwenendo wako unavyonena na watumishi, na kwa muda mrefu ambao Mungu umekuwa nami, lakini zaidi na nilivyofundishwa na mtumishi wako nabii, baba yangu Nabii Mkuu Jafari Bushiri, ya kwamba siku zote unapotaka kunena na watu usinene ya kwako. Watu ni wa Mungu, wawe wenye dhambi hawana dhambi, wawe wamemwacha Mungu ama hawajamwacha Mungu. Naniambia nisisahau Yeremia inayosema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa sababu wana mwili na wako hai, na wewe ni Mungu wao. Maana unasema wewe sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Na ikiwa ni Mungu wao leo, nilikuuliza niseme nini juu yao, na huu ndio ujumbe ulionipa. Masikio ya mwanaume yule, masikio ya mama yule, masikio ya kijana yule, masikio ya binti yule, masikio ya mtoto yafunguliwe kusikia nitakayolinena. Lakini kuna watu wengine nao ombea upande wa pili, ni wale walio kinyume na Injili, walioikataa Injili kabisa, na wako tayari kuiangamiza, wako tayari kuwapotosha na watu wengine wasipokee. Hao Mungu ambao unaona mioyo yao haiwezi kugeuka. Upande wa pili, maombi yangu ni adhabu kubwa ya upigaji wa ramli zao, wa vyungu vyao, wa kila kazi ya giza. Haya ninaomba mbele yao, ili Mungu atakapotoka mahali hapa ikawe shangwe na furaha kwa kila mmoja, kama unavyoshangilia sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Karabasoti kabaya. Nasikia nimhudumie mtu leo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Kuna jumbe mbili hapa nimepewa, zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 10. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri lile neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Sikiza mstari wa 8 kila mtu, alafu nikiusoma kila mtu arudie. Mstari wa 8, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Rudia. Rudia.
Biblia inasema ikawa furaha kubwa katika mji ule. Hii ni sehemu yangu ya kwanza ya ujumbe. Naomba msikize kwa makini sana. Sana sana. Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja anaitwa Filipo. Na wasomaji wa maandiko wanamjua Filipo ni nani. Anajulikana kwenye Biblia sana kwa nafasi aliyokuwa nayo kama shemasi. Filipo alikuwa ni miongoni mwa wale mashemasi 7 maarufu ambao akiwemo na mwingine anajulikana sana Stefano au mhudumu wa kanisa. Hawa walichaguliwa kuwahudumia watu. Tena Biblia inasema walikuwa wanahudumia watu kwa habari ya chakula cha mezani cha kila siku na mahitaji mengine ya watu waliokuwa na uhitaji, kama tutakavyofanya leo pale. Lakini siongelei hayo. Filipo alikuwa na huduma nyingine kama mhubiri wa Injili. Siku moja Filipo alitemkia Samaria, na mnafahamu Samaria ilikuwa imkubali kabisa Yesu Kristo. Na kuna kipindi Yesu aliwahi kutaka kwenda Samaria, wakamzuia akasema usiingie. Petro na wengine wakasema, Yesu shusha moto kama Elia uwaunguze watu. Kwa nini wanakukataa? Yesu akasema hapana, sikuja kuziangamiza roho za wanadamu bali kuziokoa. Kwa hiyo Samaria haikuwa na neno la Mungu kwa muda mrefu. Sitaki kurudia mgogoro uliokuwepo kati yao na Yudea. Lakini kwa muda mrefu walitengwa mbali na Yudea. Sasa siku moja neema ikashuka. Sema hehe. Maandiko yanasema Filipo kwa kujua Samaria hawahubiriwi, lakini kwa kugundua pia Samaria hawataki neno la Mungu, Filipo akateremka kwa ujasiri kwa sababu alitumwa. Ndugu zangu, unapokuwa umetumwa mahali, haijalishi wanasema ndio au wanasema hapana, ni lazima upeleke neno mahali ulikotumwa. Filipo akateremkia Samaria kwa mshangao mkubwa ambao nadhani hata Filipo hakuwahi kutegemea. Maandiko yanasema wakampokea watu wakamsikiliza kwa nia moja, kama watu wa Mbagala mnavyosikiliza kwa nia moja sasa. Maandiko yanasema walipomsikiliza kwa nia moja, waliokuwa ni wagonjwa wakaponywa. Biblia inasema pepo wachafu wakawatoka watu wengi. Sikiliza sentensi mstari wa 8. Ikawa furaha katika mji ule. Nisikilize, ndio ujumbe wangu uliko. Ndugu zangu, neno nililoambiwa, sihitaji research, sihitaji ushahidi, ila nahitaji uhakika aliyesema ni Mungu. Nimeambiwa watu wengi huko hawana raha. Nimeambiwa watu wengi hawana raha. Ili neno nikapingana nalo. Mbona nasikia kule wanapenda kucheza, wana furaha. Mungu akaniambia kuna tofauti ya furaha na burudani. Burudani ni nini? Burudani ni ule msisimuko unaopata baada ya kusisimuliwa au kuburudishwa na kitu fulani. Inawezekana maneno mazuri au muziki. Hiyo ni burudani. Na burudani sifa ya pili, sio permanent, sio ya kudumu. Lakini furaha inakamata moyo, burudani inakamata akili yako tu. Mungu akaniambia watu wale unaoona, ninakutuma mtume, nenda kwa watu wa Mbagala. Baada ya kuhubiri itakuwa ni ushuhuda kwa watakaoamini, nitawarejeshea furaha ya kweli. Upande umeanza kumpokea Yesu zaidi ya watu wengine. Mungu akanipa neno kama alimpa Filipo, nenda, hawana furaha ya kweli. Na kwa nini hawana furaha ya kweli? Mtaniwia radhi watu wa Mbagala, msikilize. Ninaongea kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu. Na Mungu akipendeza, muda ukitosha nitakuja hata uliko, nitakwambia mambo yako ambayo Mungu amenituma kwako leo. Sijui kama muda utaniruhusu. Nina imani ya Mungu anaongea nami. Au nisikie, nina imani Mungu anaongea nami. Akinipa ujumbe wa mtu nautoa. Mimi nikipata ujumbe wa taifa nautoa. Leo nimekuja live Mbagala hapa, kuna watu nitaongea nao, haunijui, hujawahi kuniona, huna namba yangu ya simu, nitaongea na wewe leo mahali hapa. Kama kuna mtu yuko mahali kokote anachelewa, anataka kusikia Mungu bado yuko hai, kuna vitu vinadhihirisha Yesu yuko hai. Mojawapo ya vitu vinavyodhihirisha Yesu yuko hai ni pale Yesu anapoongea. Na leo ataongea. Na leo ataongea. Na kwenu ninyi pia Yesu ataongea. Kwenu ninyi Yesu ataongea. Kama uko tayari sema, sema nami mtume. Mungu akaniambia kwa neno ambalo naliamini kwa sababu namsikia. Akaniambia watu hawana furaha. Sasa swali, kwa nini hawana furaha? Mungu akaniambia rudi pale pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema Wachafu wakawatoka watu. Biblia inasema walipowatoka watu ikawa furaha katika mji ule. Nani alichukua furaha ya watu? Biblia inasema pepo wachafu wakawatoka watu wa Samaria. Walipowatoka watu wa Samaria ikawa furaha katika mji ule. Nani alikuwa amezuia furaha yao? Nani anazuia furaha ya ndoa ya mtu? Nani anazuia furaha ya wokovu wa mtu? Nani anamfanya mtu asiwe na furaha na masomo yake? Nani anafanya mtu asiwe na furaha na biashara yake? Natangaza siku ya leo, labda kama unapenda mapepo, natangaza siku ya leo, kuna pepo ataachia mji huu. Hey. Kuna pepo ataachia mji huu. Kuna pepo ataachia soko lile. Kuna pepo ataachia kijiji, wataachia kata zote, wataachia mitaa yote. Kuna maendeleo nitayataja yatatokea hapa. Pepo waachie watu wa Mungu. Pepo waachie Mbagala. Pepo waachie familia. Pepo waachie ndoa. Mtu mmoja alukaluka aseme achia. Mwangalie mwenzako kama shtuki, mwambie hey, pepo gani amekushikilia? Ikawa furaha. Hey, napenda hili neno. Ikawa furaha, sio furaha ya mtu peke yake. Kumbe kuna pepo wanaingia sehemu fulani kama Mbagala kuondoa furaha ya sehemu nzima. Watu wanaona nyie ni watu ovyo ovyo, watu wa chini chini. Hapana, sio baada ya injili. Mtainuliwa na Jehova. Naongea toka ndani ya moyo. Nimeonyesha Mbagala ikiinuliwa, majumba mazuri yakiwepo, mitaa mizuri ikiwepo, hey, watu wakiweka biashara kubwa hapa. Kuna pepo atapigwa leo. Na kama kuna mtu ameshikilia majini ndani ya sehemu hii, najua huwa mnaogopa watu kusema na kutangazia kama unajua kuloga. Sikiliza, nimeishi sehemu zote Tanzania ambazo mnajua wako vizuri. Dar es Salaam wala hamna. Mnaogopa tu bure. Na leo nitatoa ishara na viongozi wa serikali wanasikia. Mtu yote asiyeokoka, asiyeacha kuloga watu, asiyeacha kutupa mairizi, mtaona na nitawatajia tarehe. Kuna mtu maarufu hapa ataanguka, nitawaambia, mtaona. Hatutanii. Tumekuja hapa kwa serious business. Tuna kazi maalum Mbagala. Mbagala ifunguliwe. Mbagala iokolewe. Mbagala. Tumekuja kwa kazi maalum. Huwezi kuwatesa watoto wadogo, huwezi kutoa mimba za wamama, huwezi kuharibu watu. Wewe unafuga majini. Hata navyoongea tamsaimi, navyoongea muda huu, piga samasoti, piga ukuta, achia! Hey! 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 Karuska bahati ya bahati. Inua mkono wako juu, sema Mbagala. Nani anaondoa furaha yako? Dalili kubwa ya mtu anayenuna kila wakati, ana majini. Biblia inasema mapepo na majini alipowashika watu. Ukiona mtu haitikii, ukiona mtu haitikii, usimhukumu. Kashikwa na majini. Leo yatakuachia. Hey! Listen, ukiona mtu hana raha sana, tayari anayo. Na hatakiwi kutengwa, anatakiwa tuje mitume. Akashuka mtumishi wa Mungu Filipo. Leo ameshuka mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa hapa. Utaona baada ya maombi haya, hata kabla baraka hazijaja, uso wako utakunjuka. Kuna watu mnashindwa kuchumbiwa hapa. Watu wanafikiri mzee, kumbe na miaka 22. Pepo akimkunja mtu, unaweza kuona anavyotembea. Leo ukitoka hapa, kila mtu anakuuliza habari yako binti, maana Bwana amekutakasa. Amenibadilisha Yesu.
Tulikuwa tumelogwa kuliko wewe. Ametutengeneza Yesu. Kalipia gharama Yesu. Ametubadilisha. Wapi wewe? Ametutengeneza Yesu.
Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Chukua kitambaa chako punga namna hii. Wapi vigelegele? Hivi hivi. Wa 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 wa. Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza huyo Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amini usiamini shauri yako.
Yesu ni Bwana.
Sisi tumeamini tumeokolewa.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Vigelegele cheza. Ah! Punga namna hii. Vigelegele. Ka bado. Malakatubihinte kese apradia. Kera basanta ya baya. Jumbe wangu sehemu ya pili. Nisikilize namaliza. Sina muda mrefu. Unajua ninyi hamumjui Mungu wengi. Na ndio maana ujasiri ni mdogo. Katika watu ambao nimewahi kupiga makofi ni wachawi. Sio kuma watu mliookoka, badilisheni mwenendo wenu, ngani wageukie na ninyi. Hii kusikia tu mti unadondoka kwenye nyumba yako unaanza kupiga kelele kwa jina Yesu. Acha kutupa risasi, unamtupia sisimizi. Unasikia prr, geukia upande wa pili. Mchawi hawezi kuwa alarm ya kukuamsha usiku. Hajatuma kukuamsha. Nataka niwaambie wanaoleta mambo, piga kelele wachawi. Okay, najua wahubiri tuna mikwara. Na mmetuchukulia hivyo. Akija mtumishi wangu anapiga mkwara. Mtaona nitakachokitamka hapa. Andaeni vyombo vya habari mtashuhudia. You will see. Siwezi kuhubiri mkutano wa nje alafu mchawi akajaribu kuforokota akawa hai. Na usiniambie kwa nini aendelee na kwa nini aondoke. Nitakwambia hapa anaweza kana ameua familia 200 hujui. Na ukiwa unamuonea huruma si kwa sababu una huruma, ni kwa sababu una asili ya uchawi wa bibi yako unakufurukuta ndani yako. Ukiona watu wanaonea huruma wachawi wanaologa, si kwamba wana huruma sana, wana upendo. Kuna asili ya uchawi haijaanza kufanya kazi, bado anatafuta mkia wa dubu aendelee kufanya kazi. Kwa leo nataka niwahakikishie, utaki kuharibu watu, mjisalimishe kwa Yesu. Acha kila kitu. Ngoja nikuonyeshe mstari unaofuata. Tamani muelewe, unaelewa? Biblia inasema pepo walipotoka ikawa nini? Pepo walipotoka ikawa nini? Kwa hiyo kilichoondoa furaha ni nini? Sasa tujiulize, nani alileta pepo? Mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake tena mmoja, Jesus Christ. Unaweza kuwa Mbagala inahangaika, ina jamaa mmoja anaaminika na anaogopeka. Imekula kwako wewe. Kama ulishakuwajaribu watu, jaribu leo, ukirudi na meno mengi mawili. Wasicheze na hivi vintunge hivi. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule upi? Malizia, mji upi? Kumbuka sio story nyingine, naendelea na ile story. Kwanza pepo wametolewa waliofanya watu wasio na furaha. Mtu anafanya biashara ziendi. Mtu anafanya hivi mambo yaendi. Mtu anajenga nyumba aishi. Mtu anafanya ile aliende. Kumbe kuna jamaa wewe. Maandiko yanasema mstari wa 9, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wote wa taifa la Wasamaria, akisema yeye ni mtu mkubwa sana. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu. Imagine. Biblia inasema katika stori ya Wasamaria, imagine, fikiria hata Yesu anaingia, hawataki kumsikiza Yesu. Kumbe kuna jamaa mmoja. Biblia inasema Simoni alikuwa anafanya mambo, Biblia inataja uchawi tangu akiwa mdogo mpaka ukubwa wake.
Watu wakaamua kumuita Mungu. Natangaza, mahali kokote panapofanyika uchawi, sehemu hiyo mtu hujifanya Mungu. Maandiko yanasema Simoni alikuwa akifanya uchawi katika Samaria, mahali ambapo pepo alikuwa wengi. Kwa hiyo ndio maana shangaa mtu akitembea anarukiwa na jini, anaenda hivi kwenye biashara jini, anafanya hivi, watu wanajiuliza hii nini? Kumbe alikuwepo Simoni. Sema Simoni. Biblia inasema alikuwa akifanya uchawi tangu akiwa mdogo, na watu wakasema hakuna Mungu kama yeye. Mahali penye uchawi hata kumwabudu Mungu ni ngumu. Watu ambao mna makanisa eneo hili mtakuwa mashahidi, mnaabudu kwa tabu. Na natamka kuna michawi mingi hapa. Ombi langu, nianze na ombi. Yesu anawapenda watu hao, Yesu anawaita watu hao, lakini anaonya wache mambo hayo. Kuna sala nitaifanya, nitaondoka, nitawaambia watu watakapodondoka kama mkungu wa ndizi. Huwezi kutesa watu, huwezi kuharibu future zao, huwezi kuharibu maisha yao na ukaendelea kuitwa Mungu, wakakuona wewe ni bora. Viongozi wa serikali wanakutetemekea. Nimeona viongozi wengi wa serikali, mtanisamehe, wanaogopa sana mganga. Anaweza kuja kwako mchungaji akamwambia mchungaji ujambo, mganga anasema mganga ujambo. Wakati umekuja, Mungu amekuwa akiongea nami kwamba kizazi hiki Mungu anaenda kubadilisha. Heshima itarudi kwa kanisa na Mungu aliye hai. Sio heshima ya waganga, sio wapiga ramli. Nyanyua mkono mahali uliko, sema Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko mahali hapa. Mbagala ni ya Yesu. Sema hivyo, Mbagala ni ya Yesu. Tunalo andiko la ushahidi. Maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana ya kwamba vitu vyote viliumbwa katika yeye Yesu, na pasipo yeye Yesu hakuna jambo lililofanyika. Wakati nakuja Mbagala, watu nimekuja juzi kuongea na viongozi, nikakutana na watu fulani wakanisimamisha. Mmoja akanitambua, nitaongea kwa mafumbo kidogo. Mmoja akanitambua akasema nakuona kwenye mtandao, nikasema ndio mimi. Akasema una hakika Yesu alikufa? Nikamwambia una maana gani? Akarudia, una hakika Yesu ni Mungu? Nikamwambia una maana gani? Akaniambia Jumatatu, yani kesho, niende kwenye mdahalo nikadhibitishe Yesu alikufa. Nikamjibu short na natangaza mbele yenu. Nikamwambia nitamtuma Yesu chumbani kwako, atakachokufanyia utajua mwenyewe. Yesu anataka matendo makuu. Sihitaji kudebate ujue Yesu ni Mungu. Sihitaji kudebate ujue alifufuka. Nahitaji kuita jina lake ufanyiwe jambo. Piga kelele Yesu, Yesu, piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Sema Yesu. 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 Sikiliza nyinyi Wakristo. Sikiliza nyinyi Wakristo. Msijaribu kwenda kudebate habari za Mungu. Mungu atawakemea. Don't dare. Fanya kama Elia. Walimuuliza Elia, Mungu wako ni Mungu? Akamwambia tuite moto. Mungu afanyie debate. Mungu atetewi. Mungu anajidhihirisha. Na nimemuomba Jehova ninayemtumikia. Yule mtu atakutana na Mungu usiku wa leo kabla ya kesho. Kwa mema tu Yesu atamtokea. Wanajua atakavyomalizana. I don't debate about my God. Sifanye mdahalo juu ya Yesu wangu. Ila jina lake nikilita, nitamkapo jina hilo.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo, nitamkapo jina lenye uwezo, jina la Yesu, jina lenye nguvu, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine jina.
La Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo,
Ngome yangu, jina la Yesu, ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Yesu.
Nataka kuanza kutabiri hapa. Kuna mtu namuona huko kama amefanya kichaa. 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 Waonyesha mkono. Hey, mpe maiki.
Ndiyo Apostle.
Wewe. Nani kichaa? Naona wawili hapo. Kichaa ni nani?
Mamangu mkwe.
Mamako mkwe.
Ndio.
Unamjua mtu anaitwa Laiza?
Ndio mimi hapa.
Hey! Hey! Can I prophesy? Hapa ni live, natamani kuruka nije. Sikia. Wewe, kabla sijamshughulikia, umesema ni mamako mama mkwe?
Mama mkwe wangu.
Eh?
Mama mkwe wangu.
Ulianguka ukiwa mdogo, ngoja nikuchambue.
Yesu wangu.
Mbagala kumekucha. Ulianguka ukiwa mdogo.
Amena.
Huu mguu wako wa kulia si mzima mpaka leo. Na sehemu ya uvungu haujui maumivu yanatokaga wapi.
Kweli naumia.
Listen nikwambie, ukiwa mdogo, hii ni siri nitaiongea kwa mafumbo, hatuotoagi vitu vya siri sana mbele za watu.
Sawa.
Mimi sikujui.
Amina.
Mimi naongea tu.
Amen.
Mimi simjui mtu Mbagala hapa. Piga kelele, tabiri.
Tabiri.
Ukiwa unakuwa mdogo, siongelee mdogo sana, miaka ile ya darasa la 7 la 6. Mguu wako wakati unauma, nao maumivu unayo mpaka leo, kila ukiingia siku zako, maumivu hayaishi kwenye tumbo kama watu wengine, yanaenda mpaka kwenye ule mguu hivi.
Kabisa. Ni kweli mguu wako.
Wa kulia wako.
Ndio kulia.
Usiku wake lazima wote mwanaume Mwarabu.
Ni kweli.
Tunatabiri, tunatabiri, oh, tunatabiri napata uhai. Sema tunatabiri, aye, tunatabiri, sema tunatabiri, tunatabiri, tunatabiri.
Listen to me. Umeolewa?
Ndio.
Godfrey.
Ni kweli mume wangu.
Mume wako.
Ndio.
Maliki ba anakatopre ine anasiska bahada. Pera da bahasoko pradia. Hatukuja hapa kwa ajili ya kuchekacheka na mtu. Aliyekufunga atakuachia. Aliyekufunga atakuachia. Aliyekufunga atakuachia. Aliyekufunga atakuachia. Aliyekufunga sema achia.
Yeah.
Huyo mama aliyekaa, kifua chako. Wewe, kifua chako. Kifua chako sio salama. Kifua chako wala sio corona. Wala sio corona. Unaumwa kifua jana usiku saa 4:30 usiku. Ukiwa unataka kulala, ukaanza kubana, ukaenda chooni. Wakati umerudi ukakaa hivi, ukataka kusikia kutapika. Njoo hapa nikutolee kitu, njoo.
Yeah, yeah.
Piga kelele kwa Yesu.
Sema tunatabiri, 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 hakuna magonjwa tena. Tunatabiri, tunatabiri.
Shike. The mighty name of Jesus. Niangalie. Shika, shika kifua chake. Nimekuja kuombea, niwaombee au ni?
Yeah, yeah.
Alafu juzi niona unatafuta nguo fulani. Nani amechukua?
Sijui na nguo sijui zinaenda wapi, na nguo nyingi siwezi kujua imeenda wapi.
Eh?
Nisaidie Prophet,
Sema nisaidie apostle.
nisaidie Apostle.
The name of Jesus. Mshikilie, mshikilie.
Nataka kifua tu hiki. Okay, weka mkono wako. Yes. Nenda wakuangalie pale, upumue uone kama utakisikia. Alafu kuna nguo zako, ungekuwa unakaa karibu ungewaambia watu wa Mbagala wangekushangaa. Utaingia sebleni kwenye kona utazikuta.
Mifupa mikavu tunatabiri,
Laser.
Be.
Eh?
Ndio.
Godfrey yuko wapi?
Godfrey ni mume wangu. Yuko kazini.
Yuko kazini.
Ndio.
Ameajiriwa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sio kazi ya kudumu. Unataka apate ajira inayoeleweka.
Ndio.
Mbata ni nani?
Babangu mzazi.
Oh.
tunatabiri,
Listen. Now niletee mama yako ambaye ni kichaa. Leta hapo. Watu wa Mbagala washangilie Yesu anapofanya mambo.
tunatabiri, tunatabiri napata kwa sauti zetu, sema tunatabiri.
Shh. Ameanza lini hivi?
Sijajua mimi nilipoingia kwenye hii familia nimemkuta yuko katika hali hiyo. Kwa sababu nimeanza mahusiano na kijana wake 2017, lakini tumefanikiwa kufunga ndoa 2021 mwaka huu tarehe 28 mwezi wa 8. Lakini tangu nimeingia kwenye mahusiano nimekuta katika hiyo hali. Kwa hiyo sijajua historia yake imeanzia lini.
Kila mtu anyoshe mkono kwa huyo mama. Now tatizo sasa hivi sio kichaa zaidi. Tatizo ni ubishi na ukali aliyoanza.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli ni mkali sana yani.
Amekuwa mkali kupitiliza.
Ni kweli.
Hataki kusikiza kitu chochote. Anaanza kuamua hali.
Ni kweli. Ni kweli tulipotoka kugombana kula ndo tumekuja huku. Yaani ilikuwa ni kazi ndo tumekuja.
Yaani mlikuwa mnagombana kula ndo mkaja.
Yaani ilikuwa ni kazi kubwa kweli kugombana kwenye swala la kula. Mpaka unamfungua mdomo, yani napataga muda mwingine mpaka hasira anamfunga mdomo hivi ndo ale.
Alafu unakuta mwanaume tena anakuacha wakati unamlisha mama yake. Wanaume tuokoke kwa jina la Yesu. Nani anamwamini Kristo anatenda? Alipotenda Samaria ikawa nini? Ikawa nini? Ikawa nini? Nyosha mkono kwa huyu mama. Sema nina imani na Yesu wa Nazareth. Na Yesu wa Nazareth. Nina imani anaokoa. Nina imani anaokoa. Nina imani anaokoa. Nyosha hapa, sema kwa jina Yesu. Mungu jidhihirishe hapa Mbagala ya kwamba jina lako likatukuzwe na majina yetu sisi sote yapotee, lakini kila anayetaka kuinuka ainuke kwa sababu ya jina lako pekee. Mponye kwa jina Yesu. Mponye kwa jina Yesu. Mponye kwa jina Yesu. Mfungue kwa jina Yesu. Naomba pastor mmoja niwakilishe kuja hapa chini. Kija hapa mic inapiga kelele. Wale watu wa ECG sema God of Major One. Do something. Prayer, pray.
Endelea kuomba zaidi, weka mikono pamoja, kila roho iliyotumwa ya ukichaa katika jina la Yesu Kristo tunairudisha ilikotumwa, tunairudisha huko, tunairejesha huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo iliyotumwa tunamtupilia mbali, tunamfukuza. Weka mikono pamoja, endelea kuomba wakati mtumishi wa Mungu anapita kufanya huduma katika jina la Yesu. Tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa kila roho, kila pepo katika jina la Yesu. Tunaondoa kila pepo, kila roho, kila majini yaliyotumwa kutesa maisha yako katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, endelea kuomba, usikae kimya wala usizubaezubae. Endelea kuomba kule uliko, kule uliko, endelea kuomba. Weka mikono pamoja, piga makofi yako, inakusapoti kuomba. Zarabahataligabaragabahatia shanasaragada rakatabaragada zanosko rigo raposko rigo rama rego baraha.
Naomba mtusamee. Siku nyingine tukirudi tutakuja na TV. Ili muwe mnaona kwenye TV. Nitaka mumuone huyu mtoto anavyoteseka hapa. Watu wa Mbagala, niendelee au muda umeisha? Listen, tumekuja hapa kuwahudumia, eh? Anayeamini atahudumiwa. Mngekuwa na TV, mngeona huyu mtoto anavyoteseka huu mkono tangu mwaka gani?
Ina miaka 5 sasa hivi.
Miaka 5. Ilianzaje?
Vipelepele vidogo kama vya joto.
Ndio vikawa hivi.
Tushatibu lakini ugonjwa wa ngozi imegoma.
Mimi nampenda Yesu.
Amina.
Nasema nampenda Yesu.
Amina, amina.
Ukimletea tatizo hazingui.
Amina.
Unisikie watu wa Mbagala hapa. Nitaweka mkono kwenye huu upele. Yes, wala siuogopi. Namuita Mungu mchana kweupe hapa. Na mwanao. Na majirani. Hebu mlete mbele, mic inakataa huko. Huyu mtoto na vipele vinaota vya ajabu vikienda mwili mzima. Hey. Aye, nilikuwa natamani kila mtu aone lakini hamwezi kuona. Nao, unaona nimewekea mkono. Tena nimemshika mimi mwenyewe. Najua unao majirani. Najua unao watu wanaomjua. Kunao watu ambao wanataka aone ndiye aamini. Hamna shida, wala wewe sio mtu mbaya. Kuona na kuamini wala sio mtu mbaya. Basi jiandae kuamini na uokoke. Kwa jina la Yesu na kwa ajili ya utukufu wake. Mungu amfungue. Nasema Mungu amfungue. Mungu amfungue.
Oh yes.
Mungu amfungue.
Oh yes.
Mungu amfungue.
Oh yes.
Na anasumbuliwa kichwa sana.
Baba mtu.
Eh?
Baba mtu nasumbuliwa kichwa.
Baba mtu. Na ukisikia mwanamke amesema baba mtu hawako sawa.
Mume wangu babake.
Ngoja nikwambie anavyoumwa. Kuna mtu hapa anajua anavyoumwa. Hapa uliokuja naye.
Kuna mtoto tu mwingine mdogo wake dada yake.
Mwite.
Lucy.
Nataka nikwambie anavyoumwa sasa. Na nataka umpelekee matendo makuu ya Mungu yanayotendeka apone kama ataamini.
Amen.
Mnavyoshangilia nitaishia kwa huyu. Yaani usivyomshangilia Yesu naishia hapa hapa, sije kwako. Watoto wako wote wembamba. Wako vizuri. Rusi, unafahamu baba anaumwa kichwa sana?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Akiumwa kichwa mpaka naomba mmwagie maji.
Ndio.
Umemwambia mtu yoyote hapa babako anaumwa kichwa?
Hapana.
Hakuna mtu alikuulizia. Watu wanasemaga mnaulizwaga.
Sijaulizwa na mtu yoyote.
Hujaulizwa na mtu. Unanijua mimi?
Hapana.
Okay, nataka nimwombee baba yao. Kwa sababu usio kapata uchungu. Kuna mtu ulikuwa unampenda sana akafa na ulipata uchungu, ilikusumbua sana kwenye ndoto. Unamjua Mariam?
Babangu.
Eh?
Baba.
Baba anaitwa Mariam. Unamjua Maria?
Maria hapana, si kuna dadangu alifariki wakati mimi nikiwa mdogo.
Anaitwa nani?
Maria.
Hapo tumeongea
Prophesy, son of Major One.
Kila wakikwambiaga hii story inakusumbuaga sana kichwa. Mzee huyu hataruhusu afe. Amenyamaza.
Amina.
Kila mtu anyosha mkono asema kwa jina Ugonjwa wa kichwa aliupata siku ya Alhamisi, siku moja aliposafiri, kuna mambo alikutana nayo ambayo sikuyataja hapa.
Kwa jina la Yesu. Huyo ugonjwa.
Mungu amsamehe kwa mambo hayo. Sema amen. Nenda, Mungu yuko nawe. Huyu mtoto anapona wiki mbili tu utashangaa.
Amina.
Huu ni mkono wa Mungu. Oh, huu ni mkono.
Nije huku au niende huku? Nyanyua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila Simoni. Rudia tena, kila Simoni kwenye maisha yangu, kwenye familia yetu. Sema ni mchawi gani ambaye ni Simoni wa familia yetu ameondoa furaha kwa sababu ya uchawi. Kila Simoni anayeondoa furaha, pia kelele, toka! Na tunataka tufukuze uchawi, eh? Tunafukuza kila jini. Sema kila pepo aliyejipenyeza hapa uwanjani. Siwasikii. Kila pepo aliyejipenyeza hapa uwanjani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, toka, toka wa pepo. Sikiza, kila mjamzito kimbia, njoo. Nataka tuweke historia ya huu mkutano.
Oh yes.
Nataka vitu vitatu kwa watoto. Namba moja, huyu mtoto asife tumboni, azaliwe akiwa salama. Sijui ni wachawi nyie hata mwitikii. Namba mbili, kwa watoto, kila mtoto atakayetoka, hata angepitia maisha gani, aje kuwa ni mtu wa Mungu, anamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Hapa ndipo natamani ungekuwa na mjamzito na upo. Jambo la tatu, huyu mtoto atakayezaliwa awe ni mwokozi na mtenda makuu kwenye familia yao. Mungu tayari tuwabariki. Mungu tayari tuwabariki.
Now pastors, watumishi wa Mungu, weka mikono kwenye matumbo yao kulingana na jinsia zao. Kama ni mwanaume nyosha kwa mbali, usituletee kasheshe hapa. Watu wote tutamke maneno mazuri ya baraka kwao. Wewe una mtoto wa kiume, wewe una mtoto wa kiume, wewe naongea na wewe. Yes, tazama mtoto wa mwanaume.
Amina.
Yes. Nyosha mikono, sema kwa jina Yesu. Kwa nguvu, kwa jina Yesu. Kila mtoto atakayetoka tumboni awe salama kwa jina la Yesu. Jambo la pili, kila mtoto atakayetoka tumboni awe ni mcha Mungu. Anaweza kupitia utukutu, lakini mwisho wa siku atamcha Mungu na kumtumikia. Jambo la tatu, huyu mtoto kama zawadi ya mkutano huu awe mtu wa kuikomboa familia yake. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Nenda. Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Nendeni. Makofi hayatoshi. Nasema makofi hayatoshi kwao. Nyanyua mikono miwili juu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa kusema nasi jioni ya leo. Asante kwa kumuondoa Simoni wa Mbagala. Nyanyua mikono nitabiri sasa. Natabiri mbele yenu. Namuitikii. Natabiri mbele yenu. Kwa maono niliyoyaona dhahiri, Mbagala itakuwa ni sehemu mojawapo nzuri ya watu wakija kutembelea Dar es Salaam na Tanzania. Nimeona maeneo mazuri ya kiserikali ambao watu wa serikali watapewa mawazo, watayaweka vizuri, yatakuwa ni maeneo ya watu kuja kutembelea na kurelax. Watu hawaamini, lakini kwa sababu Mungu amenionyesha itakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sehemu za maendeleo zilizosahaulika, kwa sababu Mungu amekanyaga na ameahidi maendeleo yataenda kwa kasi, iwe ni barabara, iwe ni mambo ya afya, iwe ni mambo mengine ya kijamii, yataenda kwa kasi kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka 2023 patakuwepo na mambo makubwa ambayo mtayakumbuka nimeyataja hapa. Kila anayeamini aseme amen.
Amen.
Natabiri mbele yenu, tega masikio nafuatia nitakachokisema. Kutakuwa na wimbi kubwa. Mungu amewapa roho ya Mungu amewapa muda wa msamaha wale wanaoua watu ovyo, wale wanaotoa kafara. Siogopi, ngoja niwasogelee. Wale wanaofanya kafara, Mungu amenipa katika utume wangu, ninapoenda nitoe muda wa kujirekebisha. Wale wanaotoa kafara, wanaoua watu, wanaofuga majoka, mwezi wa kwanza wasipogeuka, mtakuwa mnawazika holela na kila mtu atajua mtumishi wa Mungu alinena. Damu ya watu haitanywewa bure tena. Watu wa Mungu waseme amen. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Hakuna, hakuna jambo gumu kwake. Hakuna, sema hakuna, hakuna, hakuna jambo gumu. Hey, hakuna, hey, hakuna jambo gumu.
Nataka kuuliza, ni nani ambaye anampenda Yesu na anasema leo amesikia habari za Yesu, anamtaka huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi, kwa maana anataka Yesu amuokoe na amsaidie, amuongoze katika njia ya uzima wa milele, ili yamkini hata siku moja akiondoka hapa aishi na Baba milele. Ikiwa umemkubali na unataka kumpokea Yesu, hapo hapo uliko nyosha mkono. Hapo hapo uliko sema, e Bwana Yesu, sina aibu yoyote, maana imeandikwa, atakayekuonea aibu wewe, Baba wa mbinguni atamuonea aibu. Hivyo siogopi mbele za watu kwa matendo niliyoona na kwa maneno niliyosikia. Wewe Yesu nakuhitaji. Nyosha mkono hivi hivyo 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 bila aibu. Kimbia kwangu hapo kwanza, nje kupe mkono. Kimbia kwangu hapa. Kimbia, unataka kuokoka. Kimbia kwangu. Wafungulie. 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 Wow, wow. Hongera sana. Hongera sana. Wafungulie. Kimbia.
Furaha
Kimbia, kimbia. Kimbia, tumepewa muda mchache. Kimbia.
Mwenye dhambi moja akitubu,
Kimbia.
ona siku hiyo
tutapaa kwenda naye mbinguni.
Bwana Yesu, ninakiri mbele za watu ya kwamba Yesu ulikufa na kufufuka, na wewe ndio pekee unaweza kuniokoa na maovu na siku moja kunifikisha uzima wa milele. Lakini nikingali hai hapa duniani, wewe ndio kuniokoa na kila nguvu ya giza na wasionipenda kina Simoni. Bwana Yesu, kuanzia leo nakiri nimeokoka. Nipe nguvu za kushinda kila nguvu ya upinzani, kila nguvu ya dunia. Na kwa ukiri huu, yapo mambo nisiyoweza, lakini naamini sasa umeniwezesha. Katika jina lako Yesu, sema kwa nguvu amen. Basi ikiwa umekuja hapa mbele, kuna wahudumu watakuandikia karatasi maalum. Wakati huo viongozi wetu tafadhali waende kule. Hao wahudumu watakaokuandikia karatasi maalum itakuonyesha utatupata wapi. Lakini naomba nitangaze, prophet. Naomba nitangaze, huyu ndio mwenyeji wetu. Haleluya. Kama kuna wachungaji hapa, kuna wachungaji mimi siwajui, lakini nimefanikiwa kumjua huyu. Huyu mchungaji ni mnyenyekevu sana, ana upendo wa kweli. Nataka awaalike, atakuwa na neno la Mungu la semina kwa ajili yenu. Amwandalia semina nzuri kuanzia wiki hii inayoanza kwa ajili yenu. Sema amen. Pamoja na kumsikiliza mtu mmoja mmoja, na haya nilikuwa nikiyafanya hapa na yeye pia anayafanya. Naomba waalike kanisani na uwape mpango kazi wa wiki hii, jinsi utakavyowaona ofisini, jinsi utakavyowapa semina, wakusikilize. Karibu.
Amen. Mpigie Yesu makofi kwanza kwa wao waliotoa maisha kwa Yesu. Unaweza kufanya vizuri zaidi. Basi pasipo kupoteza muda, tunapatikana Mtoni Kijichi. Hall ni maarufu kwa jina la Heineken. Kwa ukimuuliza mtu yoyote Kijichi, Heineken Hall, atakuleta mahali pale.